Tulikuwa na kikao cha vilabu ambavyo vimehusika na michezo ya kirafiki ambayo tumeona kabisa haikuweza kuzingatia maelekezo na miongozo iliyotolewa kuhusu masuala ya afya, kama tulivyopokea mwongozo kutoka Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Michezo. Vilabu viwili havikuwepo kwa sababu viko mbali na ilikuwa ni kikao cha ana kwa ana. Pia kikao chetu tulizingatia hizo social distancing. Walikuwepo Transcamp, KMC, Azam, Simba na Yanga. Nashukuru kwanza mwitikio, asubuhi tu mapema walikuwepo hapa, na kwenye kikao tulijadiliana kuhusu mirejesho ya hizo mechi na hali halisi ilivyokuwa, na vilabu vyote kusema kweli vimesikitika na vimeomba radhi kwa hilo, lakini pia tukakaa kukubaliana vitu gani vya kutekeleza ili ikiwezekana ligi zitakapoanza na mechi nyingine za kirafiki zitakazokuwepo, angalau yale mazingatio yaliyotolewa kwenye ile miongozo yatekelezwe. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba vilabu vitaunda vikundi, vikundi vyao hivyo wataviita social distancing agent miongoni mwa washabiki wao, na watawapa fulana maalum za kuvaa, watahamasishana wenyewe ili kuweza kutekeleza yale maagizo ya kukaa angalau ule umbali unaostahili. Timu zilizokuwepo hapa zote zimekubaliana, lakini pia hii ni rai kwa vilabu vyote vingine vinavyoshiriki. Tumeona ni utaratibu ambao utakuwa mzuri na wa hiari, ambao utasaidia kufanya zoezi hilo kwa hiari kuliko kutumia nguvu, kwa sababu tutakapotumia nguvu itakuwa sio vizuri. Lakini pia vikundi hivyo vitaelimishwa na vitawaelimisha, lakini pia tunawarai washabiki watakaoingia waweze kila mmoja kuwa mwelekezaji mwenzake ili tuweze kutekeleza yale yanayotakiwa. Kuhusu uwanja wa Mo Arena, Simba wameahidi kwamba kwa hali walioiona, kwanza ni uharibifu wa miundombinu, lakini pia hali ya kiusalama pia haikuwa nzuri, kwa hiyo hawatacheza tena mechi za kirafiki mpaka hali ya uwanja watakapokuwa wameiboresha. Lakini pia tumekubaliana kwamba Azam na KMC wataendelea na mechi yao kesho ya kirafiki, ambayo wameahidi kwamba kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itakuwa kama ya mfano wa utekelezaji wa ile miongozo ambayo imetolewa. Vilabu vyote vilikuwa positive na tulizungumza kwa undani na kiurafiki zaidi, lakini tulienda mbali zaidi kwa timu ambazo zina mashabiki wengi, Simba na Yanga, zitawatumia wa maafisa wasemaji wao ili kuweza kuhamasisha kwamba kukaa katika utaratibu ambao umeelekezwa kwenye miongozo pia ni shukurani kwa serikali yetu ambayo imeweza kuturuhusu kuendelea na michezo, kwa sababu wenzetu wengine bado hawajapata fursa hiyo. Kwa hiyo asante pekee ambayo tunaweza kuitoa, ambayo serikali itaona kwamba tumefanya na kuheshimu ile heshima waliotupa, ni kuweza kuzingatia maelekezo hayo na kuweza kukaa social distancing na kufuatia taratibu nyingine zote za kiafya zilizo kwenye miongozo. Kikao chetu hiki tulizungumza na hizi timu ambazo zimehusika na michezo hii, lakini ni mwongozo kwa timu zote ambazo zinashiriki kwenye mpira wetu huu katika nchi ya Tanzania. Lakini pia kwa hali hiyo ni maelekezo tunatoa kwa ngazi zetu hadi ngazi za chini, mikoa, wilaya na sehemu nyingine ambapo mashindano yatafanyika, ni kuhakikisha wale wasimamizi wetu na viongozi wetu walioko kule wahakikishe kwamba mechi yote itakayochezwa aidha ya kirafiki au ya mashindano, ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na vikao vya mwanzo kuangalia jinsi gani ya utekelezaji wa maagizo yale, ili haya matukio yaliyotokea katika mechi hii yasijirudie. Sisi kama shirikisho na vilabu hivi tunaomba radhi kwa hali halisi iliyotokea, na washabiki wetu tumewazungumzia kwa sababu walikuwa na hamu siku nyingi hawajaona mpira na wana hamasa ya kuona mpira, lakini tunawaomba pia kwamba hamasa hiyo basi iwe katika utaratibu ambao umetakiwa. Nashukuru sana Vilabu vilivyokuwepo na uwakilishi uliokuwepo na michango waliotoa na ahadi walizozitoa kwamba watakuwa ni mabalozi ambao watatusaidia kuanza kulihamasisha hilo. Na mechi ya kesho hiyo kama tulivyozungumza itakuwa ya mfano, ndio ambayo tumejadili leo.